Familia za vijana wawili kati ya wanne wa Kitengela wamesalia kwenye hofu huku juhudi zao za kutambua miili ya jamaa zao hii leo ikiambulia patupu. Familia ya Steve Mbisi na Kalani Mwema waliotoweka mwezi Disemba mwaka jana wamesema walifika katika hifadhi ya maiti ya City walikohitajika kufika kutambua miili yao, ila hakuna lililoendelea. Ode Francis anaarifu huku viongozi wa upinzani wakiendeleza shutuma zao dhidi ya serikali kuhusu utekaji nyara nchini.
Hofu na huzuni zikiwa wazi kwenye nyuso za jamaa za Steve Mbisi na Kalani Mwema katika makafani ya City.
Tuliambiwa tukuje leo saa 4, tukuje kuonyeshwa zile mili identified, tuone kama tunaweza kufahamu mtu wetu. Lakini kufikia sasa hakuna kitu imeendelea, tuko tu.
Siku 45 za kuwasaka wanao zikiwafikisha katika majengo ya kuhifadhi maiti ya City hapa Nairobi. Hii ni baada ya familia ya Martin Mwau pamoja na Justus Mutumwa kupata miili ya wapendwa wao. Tulikutana na mkewe Steve Mbisi, anakariri dakika za mwisho kabla ya kutoweka kwake.
Nikamwambia nimpikie chakula because it was almost lunch time, nimpikie chakula atoke akiwa ameshiba aende atafute wenzake. Akaniambia hapana, niko na haraka ya kwenda kutafuta wenzangu. Nikitandika bed nikasikia mtu ameingia kwa nyumba na nikajiuliza ni nani, juu kwa nyumba tunaishi wawili, mimi niko bedroom na yeye ako bafu, nasikia bado maji inaendelea kumwagika. The moment yenye natoka hivi kwa mlango ya bedroom nikapatana na wanaume at around 4, wenye niliona ni 4. Mmoja mkubwa mkubwa mwenye niliona alikuwa mkubwa mkubwa hivi mweupe, akaingia akanislap, akaniambia nilale kwa kitanda na nisijaribu kumwangalia na nisijaribu kuangalia anything yenye inaendelea. Na wengine wenye walikuwa huko nilikuwa nasikia akimwambia ati atoke kwa bafu, avae nguo na abebe wallet waende. So mimi nikadhani ni polisi wa kawaida tu. Before huyu mwanaume anislap, vile tulipatana hivi, the first thing that I saw was the handgun yenye alikuwa ameweka hapa hivi side. So kukakuwa ni ile woga, so I obeyed, nikalala.
Wahudumu wakijizatiti kutafuta miili ambayo kufikia sasa wanaamini ni wa mmoja wa waliotoweka. Wanasiasa waliofika kujiunga na familia hizi ikielezea shaka na kitendawili hiki.
I want to go on record so the country may know that actually there is a body that was brought here and it's on the record alongside the body tagged 2390. There is a body tagged 2360, which even the morgue operators are unable to say where that body is. It's on the record, but nobody knows where the body is.
Tumebaini kuwa tarehe 18 Disemba mwaka 2024 mwili uliopatikana eneo la Njiru ulifikishwa katika makafani ya City saa 11 jioni na maafisa kutoka kituo cha polisi cha Obama eneo la Kayole. Siku moja baadaye maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Ruai wakafikisha mwili mwingine tarehe 19 saa 12 jioni, na baada ya dakika 50 mwili wa tatu ukafikishwa katika makafani hayo ya City saa 12 na dakika 50 na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Mowlem wakifikisha mwili ambao uliorodheshwa kupatikana mtaa wa Mowlem Dandora.
The police entries are talking about murder in the case of one body and the other one death by drowning. And they want the country to believe that that is actually the true story. And I repeat, nobody can wish away this whole matter of killing by the state. And they want us to believe it is not them. Now we are calling it as it is, abductions and killing by the state, state-sponsored.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na wanasiasa wengine kutoka upinzani wanaitaka serikali sasa kusema ukweli.
There's some collusion here between this institution and the police to hide bodies here, and victims who have been abducted. They too will be summoned to court. They will answer. They'll have their day in court. Because if this turns out to be not just a place for storing bodies, but a crime scene where the police are colluding to hide bodies, abduct people, kill them and dump them here, then those behind that Including the leadership of this county and this country, will be answerable.
Huku familia za Steve Mbisi pamoja na Kalani Mwema zikiondoka katika makafani ya City bila kuona wapendwa wao, kinachosalia ni kitendawili cha mwili ulioingia katika makafani haya siku sawa ambayo ni ya tarehe 18 Disemba mwaka jana, na ungali haujaonekana uliko katika makafani haya. Ode Francis, runinga ya Citizen, makafani ya City hapa Nairobi.